Kwa hatua hii. Haya ni matokeo makubwa ya serikali kutambua umuhimu wa mchango wa wazee katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na kijamii hapa nchini. Aidha, sisi wazee tunashukuru Halmashauri ya Mji Tunduma kwa kuendelea kutekeleza baadhi ya matakwa ya Sera ya Taifa ya Wazee ya mwaka 2003.
Ofisi ya Ustawi wa Jamii tuna maombi zaidi ya 180 ya watu wanaohitaji, wazee wanaohitaji kukatiwa bima ya afya ya jamii. Lakini kwa maadhimisho haya ya mwaka huu tumefanikiwa kupata fedha za kugawa vitambulisho kwa wazee 60, kadi za bima ya afya iliyoboreshwa.
Serikali inatambua kuwa wazee ni hazina na rasilimali muhimu katika kukuza uchumi na maendeleo ya nchi. Umoja wa kitaifa tulionao, amani tunayojivunia tofauti na nchi nyingine, maliasili mbalimbali na utamaduni wa Mtanzania zimetokana na mchango wenu ninyi wazee. Sisi kama serikali kamwe hatuwezi kupuuza ninyi. Kama mnaona kuna maendeleo yamefanyika na serikali hii, ni kwa sababu serikali hiyo mliijenga ninyi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Mimi kama mkuu wa wilaya ninayemwakilisha rais kwenye wilaya ya Momba, sina mashaka na uadilifu wenu, na mara zote mkiniita, bila shaka nitakachokutana nacho kwenu, ukiondoa kero na malalamiko, lakini pia nitakutana na busara za kusema nenda hivi, usiende hivi. Haya ni maelekezo ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lazima tuwaheshimu, tuwalinde, tuwatunze, tuwasikilize wazee. Napenda kutumia fursa hii kuwaomba msaidie juhudi za kulinda utamaduni na maadili mema ya Watanzania. Mnaona mmomonyoko wa maadili umekithiri katika jamii. Aidha, kumekuwa na ongezeko kubwa la vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Ni vyema wazee wetu mkaendelea kutukumbusha tamaduni na maadili yatakayosaidia kuwa na jamii inayoheshimu utu, usawa wa kijinsia na yenye ari ya kushiriki shughuli za maendeleo. Kama serikali tunawategemea sana kwenye eneo hili. Mambo hayo ya ajabu, ninyi wazee kemeeni. Leo zinahubiriwa ndoa za jinsia moja, yaani mwanaume na mwanaume wanataka waoane, mwanamke na mwanamke waoane. Nani atatuokoa? Mimi nasema ni Mungu, lakini pia hasa kupitia ninyi wazee. Tuonyeni sisi vijana tunapotoka. Wazee, nitumie nafasi hii kutoa pia maelekezo kwa maeneo machache. Kwenye eneo la afya, ni maelekezo ya Rais Samia kwamba inapofika kwenye huduma, wazee wakifika wapatiwe kipaumbele kwenye huduma. Wazee watibiwe kwanza, si wengine tuendelee tusubiri, tutatibiwa baadaye. Huo ni ungwana, ni heshima, ni adabu, ni maelekezo ya serikali yetu, maelekezo ya serikali, na ninasema tutasimamia kwa nguvu zaidi.
Tuko kwenye lango la SADC katika nchi 8 zinaingia Tanzania kupitia hapa. Kwa hiyo sisi kama wazee, kama mkuu wetu wa wilaya alivyosema, hapa Tunduma wanaingia wageni kutoka nchi mbalimbali. Inawezekana kuna watoto wetu na wajukuu wetu wanaiga kutoka kwenye mambo ya nchi za nje. Sisi hayo kama wazee wa Tunduma tuyakatae. Sisi kama Watanzania tuna maadili yetu ya Kitanzania. Lazima tuwe imara katika kulea watoto wetu ambao ni taifa letu la kesho, na wenyewe wawe na maadili mazuri kama wazee. Mkuu wa wilaya alipowasifu kwa kazi mlioifanya huko toka vijana, toka mmezeeka, leo ndio kuna sherehe yenu.
Kwa maadhimisho ya leo ya baraza la wazee hili, Bima ya afya tumepata leo, tunashukuru serikali kulitambua hili kwa sababu wazee walikuwa hasaminiki kwenye vituo vya afya, wakifika pale hawasikilizi, lakini saa hizi serikali imeyatambua haya mabaraza, nadhani watahudumia vizuri wazee kwa sababu wazee ni tunu ya Tanzania.
Sisi kwenye bajeti tunaendelea kutenga kila mwaka kwamba tuwapunguze wazee wanaotibiwa kwa msamaha, badala yake watibiwe kwa bima ya afya.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.